Mtizame huyo mwana nani nitamalizia mimi. Hujaacha tabia yako.
Ipi?
Ile tabia yako hujaacha wewe.
Bwana, nilikuwa namfungua yule kajifunga.
Ulikuwa mfungua wapi?
Nishaachaga mambo hayo bwana.
Eti ameacha.
Sifanyi, ilikuwa ni zamani.
Haniambie mwana Europe.
Mbona ghafla?
Ghafla wapi? Lazima tuzungumze ukweli.
Niambie mwana Simba.
Wewe ni Yanga.
Tumepimana uwezo.
Hizi mechi jirani wa mwagaze.
We bwana.
Umeona shughuli ile? Mvua kila ikinyesha azuiliwa, ngasema Unajua Ana wananchi wakaingilia kati, ni mna vibabu vyenu nyinyi.
Tungekufa sisi. Na yule kocha wenu nasikia mnang'ang'ania apewe timu apiwa.
Sasa hivi watoto wako hivi. Guardiola mnene.
Amekuwa role model.
Amekuwa role model, anatuinspire kweli yule.
Dunia nzima hakuna kocha mnene vile.
Wewe naye kakwambia nani wewe?
Hakuna, fuatilia, hakuna.
Kigezo gani unajifanya yule kwamba hawezi kuwa kocha?
Haya. Mifano watu waje yule bwana. Kimbia pale, rudi pale. Lazima
Hiyo mbona rahisi tu, si hivi jirani? Si huyo? Akili.
Epe, wameshindwa wazungu pale na ile timu, yule Mswahili ataezea wapi?
Umeona? Eti Mswahili. Sasa yule Mswahili ndo anajua vitu.
Kocha enda kuloga na timu? Kocha huyo sasa mganga.
Na kuna wakati ana inspire kabisa, twendeni tuongozaneni.
Nyinyi mmejaza waganga mpaka kwenye safu ya ukocha.
Inakuuma eti.
Ni ume mimi?
Hiyo game leo mwaze, si mvua usingeacha yenyeshe ungeona shughuli yetu.
Nenda zako kule bwana.
Ala. Ala, wana Simba.
Huko uliona watu akija huku?
Mzee Kaskazi. Awe subiri. Ukiona mbuzi wako mweusi hayupo ujue mtu amepita naye huko. Wizi tu umekalia. Yaani vioni wananchi bwana.
Kwa hiyo mimi usamalamia wangu mema umekuwa kazi.